Yuboxtv.
Tuna tatizo letu ambalo tumelileta kwako mara nyingi, na bahati nzuri siku za nyuma tatizo hili ilipelekea ukawatuma wataalamu wako kuja kuangalia namna itakayowapendeza kutupa nafasi, kwa maana ya kwamba Nyakato Steel aelekezwe namna ya kutoa mita 8 kutoka kwenye ukuta wake na makazi ya wananchi, kwamba wale watu wafidiwe ili nafasi ile ibaki wazi kwa ajili ya usalama zaidi, kwa sababu kuta zao sio imara, mara nyingi huwa inaanguka, na hii ni uwezo tu wa Mwenyezi Mungu kutunusuru na maafa hayo. Kwenye tarehe 20 ilinyesha mvua iliyoambatana na upepo iliyoweza kunyanyua mabati ya Nyakato Steel mpaka kwenye nyumba yangu.
Pole sana. Na wamekupa uwenyekiti wa maafa na maafa yamekuandama rafiki yangu. Sijui walitumia kigezo hicho au bahati mbaya tu imemechi tu. Pole sana. Nimeipata hii jambo lako na nimelipata wiki iliyopita. Nimeona mpaka mapicha yaliyoangukia kwenye eneo lako. Usalama wa hawa wananchi uko mikononi mwetu sisi, mtendaji, na wewe ndio unaanza kwanza kabla ya mimi. Na bahati mbaya sana kuna baadhi ya taarifa zingine mliamua kuzikalia kimya, nimekuja kuzijua baada ya yule mama juzi kupata hilo tatizo. Yale malipo niliyalazimisha walipe siku ile ile, wakalipa siku hiyo hiyo. Hata huyu bwana huu thamini wanaouchelewesha huu ingekuwa wamemlipa siku ile ile, ila walishindwa kwa sababu. Lakini kwa nini tuendelee kusubiri maafa yatokee na bado historia inaendelea kujirudia na changamoto hizi bado hazipati majibu? Yaani tunasubiri mpaka nani adhurike zaidi ndio tuanze kustuka na tuone kwamba kuna kitu cha kufanya. Sasa maswali haya labda najiuliza na labda mimi mwenyewe ndio napaswa niwe na majibu. Tunatambua hawa wawekezaji, tuna encourage viwanda watu wajenge, lakini tunatamani tuwe na viwanda ambavyo vitakuwa na usalama wa watu wetu. Hii ya kwamba watu wanaopakana na kiwanda tunafanyaje? Tulishaanza huo mchakato na ni swala ambalo linahusisha watu wa kiwanda pamoja na ofisi ya mkurugenzi kwa maana ya mipango miji. Tuangalie ile buffer zone ya ule ukuta na wale watu walioko pale jirani na kiwanda. Sasa sio swala la mimi kulala na kuamka na nikatoa maelekezo na tukalimaliza kama ambavyo nyewe mnafikiria. Tulizungumza mwaka jana, nishatuma timu zaidi ya mara mbili zimeenda kufanya kazi. Sasa mkurugenzi yuko hapa, watu wa mipango miji wako hapa. Tushapata historia ya kiwanda kujeruhi, kulipuka, kuangukia nyumba za watu, ukuta ushaanguka. Tusisubiri maafa makubwa yajitokeze alafu ndo tuanze sisi kuonekana tumeguswa na hili. Nyinyi kitaalamu mnalo neno la kusema, mtushauri sisi. Mnaelewa buffer zone vis-a-vis makazi ya watu, nini tufanye? Mshauri, mkisha tushauri mtupatie sisi hicho mlichokiona, tukae na watu wa kiwanda tumalize, kama ni kulipa fidia, na watu wa kiwanda walishakuwa tayari kutoa ushirikiano kwenye hili. Bahati mbaya naona tunakochelewa ni kwetu sisi wenyewe. Sasa sijui mzee una lolote la kusema au bado na wewe unatafakari kwanza?
Kwamba sasa tulichukue hili swala na tuanze kulishughulikia kwa upesi zaidi. Maana kama ulivyosema ni kweli kwamba kiwanda walikuwa tayari, lakini sisi kuna sehemu fulani tulizembea. Kwa hiyo Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya, mimi naomba pamoja kushirikiana na mkurugenzi tulifuatilie kwa kina, alafu kabla ya mwisho wa mwezi huu tutakuwa tumeshatoa majibu sahihi kwamba tunakwendaje juu ya jambo hilo, na tutawapa majibu wananchi kupitia kwa uongozi wao kwamba ni kitu gani ambacho tumekubaliana juu ya kuweka mipaka kati ya hilo eneo la kiwanda na eneo la wananchi.
Mkurugenzi, kwa heshima na taadhima, mama yangu, nalikabidhi hili kwako, wewe ndio umekuja kama mwakilishi wa mkurugenzi. Sasa tusitafutane tena. Dasi, wajibu wako katika hili ni kufuatilia tarehe 30 watuletee walichokifanya hawa wataalamu. Mimi nitarudi kwenu wazee, nije niwaambie tulichokubaliana ni hiki. Sitaki wanione mimi mbabaishaji. Mimi sijawahi kuwa mbabaishaji kwenye hizi kazi.
Yuboxtv.
Yuboxtv, we empower the future.